Sasa kuna maswali ambayo bado tunaendelea kujiuliza kama chama na tunategemea serikali iwe na majibu. Taarifa za kuanguka kwa ndege kule Bukoba, manusura wanaeleza kwamba walipofika mara ya kwanza rubani alishindwa kutua, ikabidi wakaenda wakazunguka, wakaenda mpaka Misenyi, wakarudi awamu ya pili kuja kutua. Sasa hivi kwa utaratibu wa kawaida kabisa ni kwamba rubani anapokumbana na changamoto akiwa angani, jambo la kwanza anatoa taarifa kwa wale traffic controller walioko kwenye uwanja husika ili waweze kujiandaa kwa ajili ya emergency. Lakini kinachotushangaza kwa ajali ya Bukoba, kama rubani alitoa taarifa, traffic controller yupo, hata kama hakupewa taarifa, ameona ndege imekuja mara ya kwanza imeshindwa kutua, imeenda imezunguka, imerudi. Kwa nini hatukuona maandalizi yoyote ya hali ya tahadhari kwenye ule uwanja wa ndege? Maandalizi ambayo yanaonekana hayahitaji hata utaalamu, ni kuanza kuona magari ya fire, ving'ora vya fire, kwamba kuna emergency inaweza ikatokea, evacuation, kuondoa kama kuna magari mengine ya kiraia pale uwanjani, kwa sababu hawajui hiyo emergency. Rubani anaweza akatua uwanjani, ndege ikalipuka ikasababisha maafa. Hatukuona hayo maandalizi kwenye ule uwanja wa Bukoba. Je, traffic controller siku hiyo alikuwa yuko kazini? Muongoza ndege? Je, watu wa fire walikuwa wako kazini? Mbona hapakuwa na maandalizi yoyote? Na kama walikuwa kazini, walimjibu nini rubani? Kwa sababu ni kitu ambacho hatujasikia upande wa mamlaka ya anga wakisema chochote mpaka sasa kuhusu ajali hiyo. Haya ni mambo ambayo hayahitaji uchunguzi, hayahitaji kamati, hayahitaji tume, ni mambo yanayoonekana. Pili, kama waongoza ndege walipewa taarifa, je, walitoa taarifa kwa mamlaka nyingine, mathalan jeshi la polisi? Kwa sababu baada ya ajali iliyotokea saa 2 asubuhi tulikuja kuona askari polisi wanatueleza viongozi wetu walioko Bukoba walikuja majira ya saa 4 hivi kutoka Central Police pale Bukoba mpaka airport, kama walipewa taarifa. Ndio maana tuna mashaka, je, muongoza ndege alikuwepo au rubani alikuwa anawasiliana na watu ambao hawapo? Na mashaka haya yanaongezeka zaidi kwa taarifa aliyotoa mkuu wa mkoa wa Kagera alipozungumza na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza. Alisema rubani yupo na anawasiliana, lakini leo tunaambiwa rubani ni miongoni mwa waliofariki. Sasa mkuu wa mkoa alikuwa anapewa taarifa na traffic controller ambaye alikuwa na taarifa sahihi au alikuwa anabuni? Hizi taasisi nyingine kama zilipewa taarifa, kwa nini response yao ilikuwa ya mwendo wa konokono? Wanakuja polisi kwenye eneo la maafa, ajaliyandege kwenye maji, hatukuona mmoja aliyevaa boya la kuogelea. Sasa wale polisi walikuja kufanya nini? Kwa nini hawakuja na maboya ya kuogelea? Karibu kabisa na uwanja wa ndege kuna bandari ya Bukoba.
Bandari zina forklift, lakini tulishuhudia wananchi wanavuta ndege kwa kamba ya mikono. Kama walipewa taarifa, kwa nini wasingeiagiza mamlaka ya bandari Bukoba itoe vifaa vyake vyenye uwezo wa kuvuta ndege? Wana vifaa vya kubeba makontena na ni karibu pale, wangeweza kuokoa maisha ya Watanzania. Au hii ni kwa sababu ya negligence? Hatukuona askari wala mtu wa fire aliyekuwa amevaa oxygen tank, oxygen kwa ajili ya kupiga mbizi kwenda sasa kama ni kumuokoa rubani na wale abiria wengine waliobaki kwenye ndege. Hapakuwa na mtu yeyote aliyeonekana amevaa oxygen. Maana yake walienda pale hawakuwa wamejiandaa kwenda kuokoa. Walienda na wao kupiga picha za WhatsApp, kurekodi clip, na ndio maana mkiangalia hata picha hawakuingia hata kwenye maji. Wako huku pembeni, walioko kwenye maji ni wananchi peke yao. Taasisi zetu hizi zimefeli pakubwa sana. Aidha, tunapendekeza mambo yafuatayo kabla ya mapendekezo ya hatua. Moja, maeneo yote yenye viwanja vya ndege ambavyo vinapakana na maji, water bodies, serikali itenge bajeti inunue boti za uokoaji kwenye maeneo hayo yote, ziwe karibu. Pili, wawepo waokoaji, wazamiaji, wale wapiga mbizi wale wenye vifaa kwenye maeneo yote yenye viwanja vya ndege vilivyoko karibu na water bodies. Aidha, pawepo na helikopta za doria na uokoaji kwenye maeneo yote yenye maji, maziwa, bahari na maziwa na yenye viwanja vya ndege. Serikali inunue crane, sasa Kiswahili cha crane sijui ni nini, kwa ajili ya kubeba vitu vizito. Serikali yetu haishindwi kununua crane kwa sababu viwanja vya ndege vilivyoko maeneo yenye maji sio vingi kiasi hicho. Laiti uwanja wa ndege wa Bukoba ungekuwa na crane, asingekufa mtu hata mmoja, kwa sababu ile ndege ingefungwa, ingenyanyuliwa, ingesogezwa eneo la nchi kavu haraka. Wale watu wangesuffocate, lakini wasingekufa, kwa sababu wataalamu wa uzamiaji wanasema binadamu anaweza kukaa kwenye maji mpaka dakika 20 mpaka 30, kwa sababu maji yana oxygen. Ataivuta hiyo oxygen pamoja na maji, lakini atakuwa bado anapata hewa. Kwa hiyo tungekuwa na crane pale, isingetumika dakika 20 kunyanyua ile ndege na hatimaye kuokoa wale watu. Na mwisho, taa za runway kwenye viwanja vyote vya ndege vya mikoani, wasiweke tu kwenye viwanja vya kimataifa. Taa za kuongoza ndege, kwa sababu kuna emergency. Hata kama viwanja hivyo havitumiki usiku, hali ya hewa ikibadilika, kukiwa na ukungu, mvua inanyesha, rubani hawezi kuona chini kwa sababu ya ule ukungu, ila kukiwa na taa atakuwa anaona. Kwa hizo ni hatua tunazopendekeza za haraka kwa sasa.
za kubeba. Na hatua ya mwisho ni mafunzo ya jamii inayozunguka maeneo yenye viwanja vya ndege ambayo yako kwenye karibu na maji. Fikirieni wale wananchi waliowahi eneo la tukio wangekuwa na elimu ya kuokoa basic, kwamba ndege ikianguka mlango wake huko upande huu unaweza ukauvunja hivi ukaokoa walioko hivi, wale watu wangeweza kuwaokoa kama wangepata elimu na maarifa. Lakini tunawaacha, hakuna agency yoyote inayoshughulika na kuangalia jamii iliyozunguka pale inawezaje kusaidia kuokoa. Na hivyo hivyo uokoaji kwenye meli, meli imepata ajali, mtumbwi umepata ajali, kuwe na watu wako tayari wenye vifaa kwa ajili ya uokoaji. Ndugu zangu, kabla ya hatua, pendekezo kubwa la mwisho, tunapendekeza iundwe taasisi, kwa sababu ni dhahiri kabisa kwamba kitengo cha maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu kimeshindwa kutimiza wajibu wake, kwa sababu tumeshuhudia maafa mengi tu. Kuna kitengo cha maafa ofisi ya waziri mkuu, moto unaunguza soko la Kariakoo, wanaita maafa, afu wanaunda tume ya kwenda kuchunguza. Hicho kitengo sasa kina kazi gani? Yanatokea majanga, zinaundwa tume za kwenda kuchunguza, afu kuna kitengo cha maafa kiko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Maana yake hakina kazi. Ajaliyandege imetokea Bukoba, kitengo cha maafa chini ya ofisi ya waziri mkuu kilichofanya kikubwa ni jana kutafuta mahema, majeneza na kuandaa uwanja wa Kaitaba kwa ajili ya kuaga marehemu. Hiyo sio kazi ya kitengo cha maafa. Kwa hiyo kutokana na kitengo hicho kushindwa, tunapendekeza iundwe mamlaka itakayoitwa kwa kifupi TEMA. Mamlaka kamili TEMA, Tanzania Emergency Management Agency. Na mamlaka hii iwe chini ya Wizara ya Ulinzi, isiwekwe ofisi ya Waziri Mkuu, isiwekwe TAMISEMI, iwekwe chini ya Wizara ya Ulinzi, kwa sababu ni mamlaka kwa ajili ya emergency, udharura, kushughulika na dharura. Na dharura ziko nyingi, kuanzia dharura za vita, dharura za maafa makubwa makubwa na majanga. Kwa hiyo kitengo hiki kiwe na kazi zifuatazo. Moja, kuiandaa jamii juu ya majanga mbalimbali, yawe ya moto, ya maji, ya ajali.